Naye toka muda wote naita huo ulikuwa wapi? Muda wote nakuita ulikuwa wapi?
Unaona nimetokea ndani.
Ina maana ulikuwa usikie au?
Ona nilivyo. Wewe kazi kuita tu, ndio maana nakwambia uzae. Ukizaa unapata mtu wa kumuita. Wewe kila wakati unaniita mimi tu, kuzaa hutaki. Mimi sikiliza bwana. Mimi leo na kisirani changu kabisa. Nimelala tokea jana, tokea juzi, yani naona da. Wewe mwanamke yani bora hata ningeishi na mwanaume mwenzangu yani. Unatakiwa uzae, upate mtoto, mwite mwite. Kila saa tu mume wangu, mume wangu, kuzaa hakuna.
Sasa mimi nina shida, mimi sina shida yoyote. Nimeenda hospitali, nimecheki afya yangu ya uzazi, nimeambiwa sina tatizo la aina yoyote. Shida itakuwa unayo wewe. Kwa hiyo nakushauri na wewe uende ukacheki.
Mimi?
Ndiyo wewe.
Sasa mimi na tatizo gani? Mimi na tatizo gani? Hata wewe mwenyewe unavifikiria kabisa katika kichwa chako. Mimi na tatizo? Mimi katika ukoo wetu hatuna kabisa matatizo hayo. Sisi ukoo wetu hakuna shida hiyo. Wewe ndio utakuwa una shida. Wewe ushatumia midonge yenu hiyo. Wewe ushameza midonge.
Hivi unajisikia unachokiongea? Nenda kacheki afya yako ya uzazi. Sio kazi kunilaumu mimi tu kila siku sizai sizai.
Wewe ndio Wewe ndio utakuwa na matatizo.
shida unayo wewe.
Wewe utakuwa umeweka mirunda au umetumia uzazi wenu wa mpango, umeshameza midonge wewe.
Sijatumia uzazi wa aina yoyote.
Hebu lete mikono yako tuangalie.
Haya, angalia huko.
Ah, lete huo huko wa kushoto.
Angalia na huko. Haya, angalia.
Lakini inaonekana kabisa mkono una alama alama kibao kama kuni michapo.
Hamna chochote.
Yaani ushaweka ushapasua pasua sana.
Sijaweka kitu chochote mimi. Kacheki wewe afya yako ya uzazi.
Wewe usiniambie mimi nikacheki afya yangu ya uzazi. Mimi na wewe tu.
Sio unalaumu mimi tu kila siku na shida ya uzazi.
Wewe si ndio mwanamke?
Sasa shida ya uzazi na mwanamke na mwanamume.
Hii, sasa wewe kwani una watoto? Umekuja na watoto hata mmoja hapa?
Ah, na wewe una mtoto?
Mimi si ndio nimeoa nipate mtoto.
Ah, kabla hujanioa mimi wewe ulikuwa una mwanamke mwingine? Ina maana toka unazaliwa mwanamke wako wa kwanza ndo mimi?
Mimi bwana, hii tabia siipendi sana.
Sina kitu chochote.
Kila siku tu, kila siku tu mtoto hapatikani. Sasa mtoto akuja kupatikana mwaka gani?
Wewe kama hutaki basi. Utajua mwenyewe.
Sio utajua mwenyewe. Mimi na matatizo, kama ningekuwa na matatizo mimi na wewe hatufanyi usiku. Hatufanyi. Sisi tunafanya mpaka tunachubuana. Lakini mtoto hakuna. Ah, wewe mwanamke wewe.
Mama, mbona unaonekana na mawazo?
Mwanangu, we acha tu. Kwetu kuna matatizo ya mali za urithi. Mimi nimeamua nijiweke pembeni, maana zisije zikanitoa roho bure. Pesa, nyumba, gari, hivi vitu vyote ni vitu vya kupita tu. Bora nikae pembeni ninusuru uhai wangu.
Mama, usiwe mjinga. Ni kweli nyumba, pesa, magari ni vitu vya kupita, lakini hakikisha vinapitia kwako.
Lakini kweli mwanangu, una akili sana. Nashangaa tu watu wanakusingizia mambo eti wewe mwizi, si mara umeiba kuku, ila una akili sana mwanangu.
Ndiyo mama, kapambania haki yako.
Mjomba Kasongo.
Shoga yangu, nimekuja mwenzio nina shida. Yaani hadi nahisi kichwa kinaniuma.
Shida gani tena?
Yule mwanamume yule ana shida sana. Mi nimeenda hospitali kucheki matatizo ya uzazi. Nimeambiwa sina shida yoyote kwenye kizazi changu. Nimeenda kumshauri na yeye akajaribu. Labda itakuwa yeye ana shida. Ananiambia mimi kwetu hatuna matatizo hayo ya kutokuwa na shida ya kutopata mtoto. Nikamwambia jamani, nenda na wewe ukacheki kwanza. Mimi maana yake nimeenda sina tatizo la aina yoyote. Nimekuwa kizazi changu kiko safi, mirija yote ipo vizuri. Labda wewe utakuwa una shida. Alinichamba. Yaani hapa hadi nimechoka. Yaani hata sielewi nifanyeje yani.
Sikiliza shoga yangu. Sasa utaendelea kuzalilika hivi hadi lini? Cha kufanya, beba mimba kwa mwanaume mwingine kambambikie. Yes, ana shida ya mtoto. Fanya hivyo.
Wewe mbona umefika mbali huko?
Sasa utaendelea kuzalilika hadi lini?
Na wewe mwanamume nampata wapi?
Sasa Sasa hilo mbona jambo dogo? Yaani kuhusu huyo mwanaume niachie mimi. Yaani hapo kila kitu kitaisha.
Sasa shoga yangu ikija kujulikana.
Yayo ya baadaye shoga yangu, angalia hili kwanza. We nisikilize mimi, kila kitu niachie mimi. Fanya hivyo ninavyokuambia.
Aya, subiri nikafikirie kwanza. Maana
Mjomba Kasongo eh.
Hivi na simu mwanangu unasoma kweli wewe?
Nasoma.
Kabisa unasoma, unaenda shule unasoma.
Sasa hivi kwa sababu niko kidato cha tatu, nimewekwa kwenye mkondo wa science, yaani watu wanajua kujisomea somea vizuri nini.
Science. Science wewe kabisa. Mimi nataka nikuulize swali.
Niulize.
Hivi kwa nini binadamu huwa tunakunywa maji?
Kwa nini binadamu huwa tunakunywa maji? Tunakunywa maji kwa sababu hatuwezi kulala.
Mimi nilijua tu kama hapa hamna kitu.
Kasongo.
Ndio.
Kama tulivyoongea, shoga yangu mwenyewe ndo huyu hapa mwenye yale matatizo. Kwa hiyo nakuaminia, unaga show mbovu kama kawaida.
Ah, ndio huyu eh? Bibi, habari yako?
Safi kwema.
Kwema, uko poa kabisa?
Ah, niko fresh.
Ah, kitoto kibichi kabisa, kitoto yani kinang'aa. Ai. Sasa shida zako alishaniambia tayari huyu rafiki yako. Kashaniambia shida zako zote. Sawa eh? Yaani usijali. Alafu mimi na huyu tumeshibana kweli kweli. Yaani tumeshibana kweli kweli, shaka ondoa. Umeelewa eh? Mimi nawasaidia sana watu. Yaani watoto mimi nagawa bure, bure kabisa. Sikutoze hata 100, watoto mimi nagawa bure. Alafu nikuibie siri sasa. 90% ya hawa watoto ambao unawaona hapa mtaani hapa ni wa kwangu mimi. Na baba zao hata hawajui, mpaka leo hawajui. Ni siri kati ya mimi na mama zao. Nasaidia watu. Mimi natoa misaada, nasaidia watu. Wewe hata kutaka watoto wanne niambie. Kwa nini uzalilike bwana, unanyanyasika mtoto mzuri kama wewe? Umesikia? Sasa hilo ondoa shaka.
Shoga yangu, kuwa na amani, usijali. Mbona hivyo vitu vya kawaida? Sasa nikwambie, mimi mwenzako yule mwanangu mkubwa mkubwa yule. Mbona yule sio baba yake? Na kila kitu kinaendelea na hamna ambaye anajua chochote. Hata usijali.
Iwe siri shoga yangu.
Wala hata usijali.
Maana mwanamume yule anavyojua kuongea.
Usijali kuhusu.
Hiyo imeisha, haina shida. Sasa itabidi tuanze kesho mida ya saa 2 uje hapa.
Saa 2 hapana.
Mida gani wewe utakuwa na nafasi?
Mida kama saa 11 hivi.
11 eh? Basi njoo tuanze awamu ya kwanza. Sawa eh?
Sawa.
Basi haina shida, maisha hiyo.
Haya.
Haya Kasongo, sisi tunaenda.
Haya, haina shida.
Haya.
Ukipata mwingine niletee.
Wala usijali kuhusu hilo.
Haya.
Mjomba Kasongo eh. Mjomba Kasongo acha tamaa. Mjomba Kasongo eh. Mjomba Kasongo acha tamaa. Mkazongo ukamwata. Mjomba Kasongo mezwa bala. Itani Kasongo wewe umekuwa kara. Kasongo wewe una haya. Midomoni mwa watu unasema vibaya. Penye dhuluma Kasongo mkono wako ukosi. Ndio maana umezungukwa na mabala mikosi. Tumekuchoka mjomba wewe. Ushirikina uchawi na ndumba ndo yako unayoipenda. Mjomba Kasongo eh. Mjomba Kasongo acha tamaa. Mjomba Kasongo eh. Mjomba Kasongo acha tamaa.